Salamu alaikum bibie.
Waalaikum salam, vipi hali?
Ah, kama jana nimeagizwa na yule ndugu yako yule, kaniambia hivi, kuanzia leo anaacha usela, anaacha kukaba, ili mradi tu akufate wewe. Ushaona? Sasa kwa hiyo hapa nimekuja kwa nia hii moja tu, kukuuliza vipi, akiacha usela utamkubalia?
Mimi kwa upande wangu kama kweli ataamua kuacha usela, ataacha ukabaji, mimi nimekubali kuwa naye, lakini kama sipoacha hivyo vitu, asahau kabisa kuhusu mimi.
Ah, kumbe ni hivyo tu mwanangu. Basi poa, mimi nitaenda kumwambia ataacha usela, ataacha kukaba na fresh. Sinaelekea huko.
Tena ni ujinga mimi nimekwama walai.
Ah, poa mimi.
Hivi mtakubali nikiacha wanangu, mtakubali nikirudisha namba? Hivi mtakubali nisitie ndani maskani? Naomba unipende kama nilivyo mimsela, usiniache. Naomba unipende kama nilivyo mimsela, usiniache. Usela, usela, nipunguze usela.
Kuliko ndina mbona machozi?
Wakati nakuja hapo chini kuna mtu amenikaba.
Ah, wewe usiseme hivyo. Wanakukabaje sasa wewe? Yaani wewe na wenyeji wote wafu wanakukaba. Oya. Mbona wakabaji nao wanakuwa hawajitambui muda mwingine, yani jinsi ulivyo mtu kwa anakukaba jamani. Wasikiliza mguu wako mguu wangu mpaka hapo walipokukaba sio amekubaka hapo hapo tunaenda. Kwa sababu mwenyewe nilikuwa msela enzi hizo. Wanakuletaje usela mwanangu, hujaelekeza jina langu, hujawatajia, ungekuwa chevu vitu vipi mbona tena? Hii. Oa, tondoke hapo hapo nikakuonyesha kama mwenyewe nilikuwa msela. Wewe unaishi kinyonge vipi unapona mtu kama mimi? Ha? Tunaenda? Tondoke sasa.
Kama nilivyo mimsela, usiniache.
Sasa Sabla, nikutoe hofu bwana. Tumekuja leo tujamkuta hapa. Na yeye mwenyewe kajua kabisa kwamba wewe utakuja kunishtakia mimi. Anajua kabisa mimi na wewe kidogo tuna ukaribu ukaribu. Na ningemkuta mama yangu mwanamke. Ningekuonyesha kama mimi mwenyewe nilikuwa msela. Ila kwa kuwa tujamkuta wewe usina wasi. Wewe nenda nyumbani hapo. Ila kitu ambacho unatakiwa uwe nacho makini, kuwa karibu na mimi. Asubuhi ukiamka unakuja hata kunisalimia. Yaani raundi za ghetto pale zisipungue kutokana harakati hizo mimi naweza nikamkamata hata jioni nikachukua vitu kavikuta nyumbani pale. Au unasemaje Aviola? Si eti eh? Sasa usiwe na wasi. Nitamuonesha ujambaka kama mimi nani. Kwa sababu nyinyi mmeletwa ni mashamba yetu tu yahudumie. Unakabwaje wewe mchana mchana eh? Vipi? Mimi nipo. Kuwa na amani. Umepata kulikuwa kama na dola kama kulikuwa na nini umepata. Mimi namuweza ule. Nipo tayari kueka ili kolomelo lahani kwa sababu yako wewe. Hauna semaje?
Sawa.
Sawa eh? Si nikusindikize si niishie hapa eh?
Hamna, asante.
Asante. Haya wana atanilipa Mungu. Sawa, ameshatoa msaada wangu lakini mpaka ataelewa ni. Mdogo mdogo na mla mdogo mdogo. Unagana hata nisipopata hivyo vitu mimi nitavinunua, nitavikuta nyumbani. Taelewana.
Yelele mama, yelele mama.
Tumeshafika hapa.
Wenyewe.
Ah, jamani Sabla. Karibu sana. Karibu hata ndani upate hata vimaji vya baridi.
Asante. Asante. Mimi nimekuja hapa na shida.
Ndiyo.
Nimemleta kakaangu huyu, ameibiwa simu pale nyumbani.
Ah, kwa kaibia tena. Nyewe mwizi kawazoea na nyinyi mmezidi kunyeka. Kila siku mnaibia nyewe rafiki yangu. Lakini sio swala, kwa kuwa hapa ndo umefika kwa mkamata wezi kwa ajili ya Sabla. Yaani nafanya kwa ajili ya Sabla. Nakamata mwizi na vitu vyenu mtapata. Tunachotakiwa kufanya, safari za hapa zisikawie, yani kama dawa tu kwa wiki mara mbili.
Samahani kidogo. Kwa hiyo mimi simu yangu naweza nikaipata au vipi?
Uhakika kupata simu yako shemeji upo kabisa. Usiwaze.
Bwana shemeji?
Ha?
Shemeji kivipi?
Shemeji yako tena?
Sikujua kipi, mdogo mdogo tu tutaelewana. Uhakika kupata simu shemeji upo. Ila tu mnachotakiwa kufanya, sio unachotakiwa kufanya Sabla. Leo usiku uje kufuatilia kujua tumefikia wapi kwenye mlolongo wa kutafuta vitu vyenu. Au unasemaje? Mimi na imani wewe muelewa unakuja wewe. Eh?
Basi sawa.
Basi sawa, tunaomba tufanye hivyo basi.
Ah. Yaani mimi nipo lazi niuze kibanda kule Mkamba, ila kwa Sabla yule wapi? Simu zenu mmepata, niacheni mimi. Mungu anaumba lakini pale kazidi. Yala binafsi yangu we. Taelewana tu mdogo mdogo. Hata mbuyu kaanza kama mchicha hivyo hivyo. Simu yangu kesho atakuja. Akata kaishia pale, kesho hapa, kesho kutwa hapa. Ndogo huyo. Ndani kabisa. Hey. Nimekuta hapa nina jambo moja, unisaidie. Lishanikwama mwenzio hivyo.
Ah, wewe kwanza ulivyonipigia simu kwanza kidogo ulinistua kidogo. Niambia bwana brother nina shida sijui na nini. Ah. Kasema ndugu yangu ana shida gani? Kasema ngoja nikamsikilize.
Bana, kuna mwanamke mmoja mwenzio mimi nampenda kweli yani. Lakini kidogo udhaifu wangu si unajua. Nikiona wanawake yani kama nimeona simba nduki. Lakini bwana, katika pilika pilika zangu juzi kati hapo, katika kupita pita kwangu nikamkuta yule mwanamke bwana analia kilio kabisa nyanki kama vile katoka msibani. Yeah, unaona? Mimi tena kwa kuwa nina jambo langu, mimi sio kama mtu wa misaada sana, kwa kuwa nina jambo langu nikasema ngoja ni tumalizane hapa hapa. Bwana dada vipi? Oh, mie nimekabwa sijui, nimeibwa simu, sijui hela sina nini. Ah, kajibebesha umwamba bwana. Ah, so kesi nipeleke kwa huyo mwizi huko tukamalizane naye. Mungu si asumani kaninusulisha yule mwizi hatujamkuta, yani ningezalilika ujue. Ningemkuta pale ningeumbuka. Mimi bwana yule mtu kumkamata siwezi. Yaani kusema tu nimvae pale nipe vitu bwana, siwezi. Ila kwa kweli mwenzangu kidogo una cheo serikalini, ndio maana nimekuita unisaidie ukamkamate pale. Ili najua ukimkamata ule sifa zote napewa mimi. Kweli katimiza. Napata kiulaini. Haina hata shida.
Ah. Sasa mbona hiyo kama issue ndogo tu. Yaani kwa kunistua kote kule na jambo sijui na shida si. Ah. Sasa si issue ndogo tu ungeniambia bwana kuna tukio moja mbili tatu. Yaani kwa kifupi kwamba licha tu ya kukusaidia ushasema ni mwizi. Ina maana ni mhalifu.
Asante.
Kwa hiyo kisheria hata kama tukimfuata manake haitakuwa kwenye kazi yako pia. Itakuwa ni kazi ya serikali kukomesha wizi. Si ndio maana yake?
Kwa kumbe na mimi nimesaidia serikali.
Kabisa.
Ah, nilijua hiyo.
Ah, sasa issue ni ndogo lakini mwizi wenyewe unamfuata.
Namjua.
Basi imeisha.
Ah, nashukuru. Bwana yule, unamuona yule? Yule ndo mbakaji, mbakaji, mkabaji.
Yule pale yule.
Ndo yule yule. Tumuwai sasa, atachoropoka.
Sio alivaa kitambaa yule.
Ndo yule yule. Sasa vipi tukimbie kidogo?
Wo, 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 wo. Wo, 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 wo.
Unakimbia nini? Wewe umesema ushaachana na wizi. Kinachokukimbiza huko nini?
Nikwambie kitu, haijalishi huko unapokimbizwa, unakimbizwa na raia au unakimbizwa na polisi, lakini kama kweli unataka kuwa na mimi, basi jisalimishe, kubali hicho kinachokukimbiza kiukamate.
Khaira, mbona kama sikuelewi vile? Na hii mimi ilikuwa ni kama misheni yangu ya mwisho tu. Kuanzia hapa niachane kabisa na haya maswala.
Kama unataka kuwa na mimi, jisalimishe,
Una uhakika na unachokisema?
na uhakika nacho na ninakuahidi.
Nakupenda kipenzi walai, mapenzi upofu tena ni ujinga, mimi nimekwama walai.
Au ni ponzi? Basi sawa.
Hivi mtakubali nikiacha wanangu, mtakubali nikirudisha namba? Hivi mtakubali nisitie ndani, mtakubali?
Tulia. Ah, inuka.
Naomba unipende kama nilivyo mimsela,
Naenda, ila kumbuka ulichokiongea.
Oh, ndio huyu eh.
naomba unipende kama nilivyo mimsela, usiniache usela, nipunguze usela.
Hairat, nadhani unatambua mshikaji wangu kaenda jela kwa sababu yako. Sasa basi, nisije nikakuona na mwanaume yoyote yule, na kama nikikuona na mwanaume yoyote yule, kichwa chako kitakuwa ni harari yangu. Nitakukata kichwa chako.
Naomba unipende kama nilivyo mimsela, usiniache. Naomba unipende kama nilivyo mimsela, usiniache. Usela, nipunguze usela, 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 nipunguze usela, maana mapenzi na usela, mana mapenzi na usela. Hayo hasa laundi.
Awesome, awesome.
Napenda ulivyo sexy, napenda ulivyo cute, napenda ulivyo sexy. Nishakutana na wengi kiuzulia wako kute, chumbani we mwepesi. Mara ngapi kusemaga kwa ubaya, ila bado niko nawe, na mimi mgonjwa.